Madamu amepitia wapi hapa?
Sasa ndo nashtuka.
Hii nyumba ni ya nani?
Nani? Huko
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
si huku ni si huku ni kwako.
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
Si huku ni kwako.
Ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu.
Amepitia wapi?
Elezea ofisa mahali huyo mama ameenda.
Amepitia wapi? Amepitia wapi? Amuka. Ama nikukanyage sahi. Tupe Liz kwenye yako.
Nani? Wacha tusiongee vitu za ujinga.
Tupe kwenye Liz yako sahi.
Kaa chini hapo.
Nani?
Wacha upumbavu uko nayo bwana.
Kaa kuongea nani mama ameenda.
Ako wapi?
Liz ako wapi? Ako wapi Liz?
We, nani ako wapi? Tunaongea na wewe unataka kuongea.
Godi, sasa ofisa ameniona na niko huyu kijana.
Ni nini unataka tunajaribu kusaidia? Wachana na wao.
Mtatoa huyu mama.
Nakuuliza ako wapi?
Nani? Si uongee nani ama ongea.
Kaa chini. Alafu najua jamaa ako tu innocent na kama hajatuongelesha huko. Wewe fanya hivi, unaona? Imagine unatupotezea time kwa sababu sisi tulikuwa na kazi nyingine ya kufanya. Ungefanya hivi. Ungetuambia tumalize shughuli haraka. Jamaa anafanya biashara na hajiamini.
Unaona huyu jamaa ako hapo mbele kwa steering. Imagine kuna mahali pengine anafaa kutu drop tuchukue mzigo ingine.
Chukua mzigo ingine.
Bado tupeleke pesa, unaona? Kwa hivyo kuna ile pesa ilikuwa imekuwa imetengwa kwa hii shughuli yako. Mimi naona ingekuwa vizuri.
Pesa yenyewe mko nayo?
Unaona jamaa amevaa suti huyu. Unaona mtu anaweza kosa pesa?
Nani ungefanya ifanya hivi. Wewe wacha tufanye biashara iishe haraka. Sisi tumenini nani hata nimefurahia tu lakini sawa.
Unasemaje bro? By the way mzigo sina.
Ona mzigo. Lakini pesa unataka. Pesa utachukua.
Sina mzigo kwa sahi.
Na unacheka. Haki ya Mungu bana.
Wah, sawa basi kama ni hivyo ama turudi tu sababu.
Godi. Godi. Unajua Godi, kitu inanishangaza.
Anajua kitu inanifurahisha na huyu jamaa. Yaani ako tu yaani anaongea anataka madau.
Lakini naona mzigo bado.
Ni sawa sasa.
Sasa
Imekuwa ngumu.
Fanya hivi tukue serious, unaona nini?
nauliza tu swali rahisi.
Si vizuri hata nimefurahi, unajua virusi tena vizuri, wanasema kukicheka tena unaongeza miaka, but tukue serious nani. Unajua kama mtu anafanya kazi ya biashara, biashara ni kurisk. Unaelewa? Kama mtu ana risk biashara, chochote kinaweza tokea, si kweli?
Awache kubang bang hii mlango nani?
Hakunanga biashara yenye iko nini. Na wewe nani kama ni kutusumbua?
Huyu jamaa huyu mtu ana bang bang hii mlango na
Sasa watu walikuwa wanakusumbua nini wewe?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Macharia Peter.
Macharia Peter.
Ndio.
Okay. So Macharia Peter, wewe ndio tumekuwa tunaongea tuna nini, tunasikia simu yako tukipiga ukiongea ukisema uko na mzigo.
Mimi sijapiga simu bro.
Simu umepiga kwa sababu nani? Simu wakati tumetoka, si wewe ndio ulipiga simu ukasema unataka Madam Liz.
Sijapiga simu. Mimi hadi sijui nani.
Sasa swali ni unasema hujapiga simu na wewe wakati tumekuja kukuchukua hapo kwa barabara saa hii, si umesema vizuri tu kabisa uko hata paka na mzigo umeongea kila kitu. Sasa kama hujapiga simu tunafanya nini na wewe kwa hii gari? Si tumekuja na wewe kwa sababu tumekuchukua pale na tumeongea mambo ya Liz umekubali.
Bro mimi sijapiga simu.
unajua naona labda huyu jamaa na atuamini iko hivi.
Wallahi.
Unaona vile tumekuja? Si umeona hii ni gari ya madamu? Si wewe mwenyewe umekubali ni gari ya madamu hii?
Ndio ni gari ya madam.
Umekubali gari ya madamu?
Umesema kuna gari mingi.
Afande, ingia hivi na left.
Sasa
Achana na gari mingi madam.
Ingia left eh?
kuna gari mingi. Sasa
Hii ni gari moja tu ya madamu eh?
Ingia.
Nakuelewa.
kwa sababu sasa madamu kuna mahali ameenda na akatu instructor akatuambia kuna mtu atakuwa anapiga simu hiyo masaa ambayo umepiga, na akipiga tusikose kuchukua juu simu yake. Si umeona huyo jamaa kuna simu ambao ile umepiga, ama si wewe umepiga hiyo simu?
Yeah.
By the way mimi sijapiga simu.
Haujapiga simu?
Na sasa nani amepiga simu na tumekufikia tu hapo?
Nani amepiga hii simu?
Si wewe umesema vizuri tu ni wewe hata tukiongea.
Unajua nilikuwa nataka
Na swali ni tukiongea na wewe hapa sasa kwa barabara, si umetuambia tu vizuri ulikuwa unatarajia madamu. Nimekwambia madamu alituachia simu. Si tumeongea hapa sasa hii.
kutafuta mahali upake, tafuta mahali uweke afande so that we may communicate this guy.
Alituachia simu
Sababu hii pesa ni mingi na sitaki tuende nayo sana. Nataka tupe jamaa hii pesa, hiyo mzigo atupe.
Alafu unajua hivi ni kutuhatarisha juu kama si wewe tumebeba pesa za wenyewe alafu tukae hapa alafu kukutokea shida, unaona?
Sasa mimi kweli sijapiga simu nakwambia kweli.
I think hujapiga simu?
Eh?
Sijapiga.
Na nani ametupigia simu akisema anataka kuongea na nani na Liz?
Mimi by the way sijatumia simu. Hata saa hii ukiangalia hii simu yangu sijapiga simu.
Hujatumia simu? Aha. Hata hatuna haja na simu sana. Kile kitu tuko na haja nayo ni Sababu
Ama unaogopa nini kutuambia ukweli? Sasa si tumekuambia vizuri, yeye amesema vizuri kuna simu itapigwa na hii simu unajua ni ya job. That's why hakuenda nayo. Alisema hii ni kwanga ya job. Kukipigwa kama kuna customer ametokea na kuna mzigo, yeye uanga tunabaki na hii ndio tuna receive.
Mm. Mm. Mm.
Tunamwambia wakati sisi tumereceive hiyo simu na tukapata umesema mambo ya mzigo nini, ndio sisi tumempigia akasema kulikuwa na mzigo ikuje akatusoti pesa. So sisi tulikuwa tunataka tu kuhakikisha kama ni wewe utuambie mlielewanaje na hiyo mzigo iko wapi, sisi tuchukue tumpelekee. Unaelewa?
Unaona huyo madamu, mimi hakuna mtu nimepigia simu kaa na mzigo yake ni
Na sasa ndugu yangu tuongee tu ukweli, si ni watu wazima, hakuna hapa mtoto, si kweli? Sasa kama kweli hakuna mzigo sikatai, kuna uwezekano labda hakuna mzigo. Na venye tumekuja hapa kwa barabara umetuambia nini? Alafu na umekubali aje kutufuata mpaka tuingie kwa gari. Kama kweli si wewe ulikuwa unatafuta lezi, wewe umekuja hapa gari kufanya nini?
mi naona
By the way, unaweza mimi hiyo namba labda si yangu, labda ni wrong number.
Unajua unijibu swali na kuuliza si wewe sawa?
Imagine
Na wewe venye tumekuchukua hapa kwa barabara umetuambia nini? Alafu kwa hii gari umetufuata nini? Kama si wewe tulikuwa tunatafuta mambo ya mzigo. Wewe umekuja nini hapa?
Unajua mko mmeniambia ati mimi ndio napeana mzigo.
Sasa sikuingia yani kwa gari, wewe nikuulize, wewe ukitufuata kuingia kwa hii gari ulikuwa unatarajia nini?
Nilikuwa natarajia,
Eh?
tokeni hapo, tokeni hapo mwende.
Nenda nyumbani.
Tokeni hapo.
Wewe ulikuwa unatarajia nini?
nilikuwa ninajua nitapata madamu hapa, lakini sasa kama madamu hayuko.
Sasa unaona venye wewe jamaa anajichanganya.
Iko hivi. Hebu nikuwe tu mtu.
Kulingana venye mmeniambia.
Hebu nikuwe simple.
Umekuwa tu unatafuta madamu.
Hebu nikuwe simple hapa.
Na sasa msimu hujapiga haja na madamu ulikuwa unamtafuta.
Ndio nauliza nasema hivi, labda huyu jamaa anaogopa hizi faces ziko hapa ndani.
Mm. Mm.
Unaona hizi faces ziko hapa ndani zote.
Usiogope, ona sisi
Mm.
Tuko kwa biashara.
tumetumwa na madamu.
Si ni wafanyakazi kama tu, isipokuwa tu sisi ndio.
Na ndio tumekwambia mara mingi, eh. Sisi ndio tulikuwa tumepewa hiyo ruhusa na madamu leo. Wale majamaa wengine leo hawakuingia kazi, kuna mzigo walikuwa wanafaa waende wachukue sehemu ingine. So madam, juu sisi tulikuwa tu huko hivyo, akatuambia tukuje hiyo mzigo, ndio maana tuko hapa. Usisikie uoga, ndio maana tumekuja hiyo mzigo.
By the way, mimi sina madamu, sijui huyo madamu hata mnaongelea.
Na wewe unasema madamu ndio ulikuwa unataka na madamu.
Unaona huyu madamu mwenye unakataa umjui. Huyu madamu ameenda deal nyingine. Amesema yake ni kadili kadogo.
Mm.
Ndio maana alitu instruct na hata ndio nimekuambia nikianza hii statement iko pesa ambao ametuachia.
Mm.
Na
Ulikuwa unatarajia pesa ngapi?
By the way,
Mm.
mi hiyo story ya madamu tuache tu mniruhusu nitoe.
Ati?
Ati utoke. Utoke alafu uache pesa. Unajua mimi nashindwa. Uliona mtu.
Wewe si unajua madam venye anapenda.
Najua jamaa hata wewe unanifurahisha. Na jamaa venye tumempata unaona nini? Tukimpata hapo kwa barabara, tumemuongelesha tena jamaa amefurahia vizuri. Amesema yeye alikuwa anangojea madamu. Kwanza amesema tu vizuri alikuwa anapigia madamu. Na tumeongea naye akatuambia mzigo iko. Mimi kenye nimemuuliza hapo kwa barabara, si tumekuwa na wewe. Nimemuuliza tu hapo kwa barabara, hiyo mzigo yenyewe iko wapi juu tumekuja na gari hapa. Akasema hawezi peana mzigo kama hawaja negotiate wakaelewana. Na mimi nikasema sasa sinasikia tena umesema hivyo.
Mpaka nione mwenye alikuwa ameitisha mzigo.
Sasa swali ni sasa
Lakini sasa hapa sasa mi hata nimeshangaa. Kwani?
lakini wewe unanifurahisha.
Fanya hivi.
Yaani ni nini shida na wewe unaogopa nini?
Nauliza. Hakuna kitu umekula, si ndio?
Hakuna kitu ni ile tu.
Hujakula kitu. Hata kama ni bangi uko nayo, si tunatupia tunaonja pia.
Hata mpaka niko na njaa lakini
Tunakuwa gangari, tunakuwa macho kama oh, jamaa anakaa
Unatumianga nini? Hata sisi tunatumianga nini?
alafu najua jamaa ako tu innocent, yani anakaa kama hajatuongelesha huko. Wewe fanya hivi, unaona? Imagine unatupotezea time kwa sababu sisi tulikuwa na kazi nyingine ya kufanya. Wewe ungefanya hivi. Ungetuambia tumalize shughuli haraka. Jamaa anafanya biashara na hajiamini.
Unaona huyu jamaa ako hapo mbele kwa steering. Imagine kuna mahali pengine anafaa kutu drop tuchukue mzigo ingine.
Chukue mzigo ingine.
Bado tupeleke pesa, unaona?
Mm.
Kwa hivyo kuna ile pesa ilikuwa imekuwa imetengwa kwa hii shughuli yako. Mimi naona ingekuwa vizuri.
Pesa yenyewe mko nayo?
Unaona jamaa amevaa suti huyu. Unaona mtu anaweza kosa pesa?
Nani ungefanya ifanya hivi. Wewe wacha tufanye biashara iishe haraka. Sisi tume nini nani hata nimefurahia tu lakini sawa.
Unasemaje bro? By the way mzigo sina.
Una mzigo. Lakini pesa unataka. Pesa utachukua.
Sina mzigo kwa sahi.
Na unacheka. Haki ya Mungu bana.
Wah, sawa basi kama ni hivyo ama turudi tu sababu.
Godi. Godi. Unajua Godi, kitu inanishangaza.
Anajua kitu inanifurahisha na huyu jamaa. Yaani ako tu yaani anaongea anataka madau.
Lakini naona mzigo bado.
Ni sawa sasa.
Sasa nauliza tu swali rahisi.
Fanya hivi tukue serious, unaona nini?
Si vizuri hata nimefurahi, unajua virusi tena vizuri, wanasema kukicheka tena unaongeza miaka, but tukue serious nani. Unajua kama mtu anafanya kazi ya biashara, biashara ni kurisk. Unaelewa? Kama mtu una risk biashara, chochote kinaweza tokea, si kweli?
Awache kubang bang hiyo mlango nani.
Hakunanga biashara yenye iko nini. Na wewe nani kama ni kutusumbua?
Huyu jamaa huyu mtu ana bang bang hiyo mlango na sifurahii.
Sasa watu walikuwa wanakusumbua nini wewe? Wacha kufanya hiyo mchezo uko nayo nani? Unafungua fungua mlango una shida gani?
Sawa sawa sawa.
Ai? Ndio maana nakwambianga wewe unatumwa mahali kwingine kazi, si huku unatukuja kutusumbua.
Acha kubang bang hiyo mlango nani.
So nani? Wewe ungefanya hivi kama mzigo hivyo, ama nimpigie nimwambie basi huyo mtu ni kama si ama umekataa, kwa sababu si tuachane na hiyo biashara. Hiyo tu ndio hata afadhali.
Nilikuwa nasema by the way, mzigo kuchukua labda si mimi by the way.
Ah. Ah, nani wacha kutufanya.
Kwani unakula kula maneno?
Wacha kutupima nani.
Si kuwa tu serious mara moja.
Unajua hata tujaifanya kazi kama hii, si tukitumwa tunaendanga tunapata mtu mzigo iko hapo, tunamalizana hiyo story inaisha.
Yeah.
Lakini sasa hii
Tuna exchange, tunachukua mzigo, sisi tunampea pesa na tunaenda zetu. Na kunanga hata kuongea juu na expect washaongea ni pesa ngapi na madam, na hivyo tunamaliza biashara.
Si ndio?
By the way, mi mzigo bado.
Ati?
Mzigo bado, mi labda mzigo, unaona?
Labda ni?
Mzigo labda nione madam ndio sasa.
Sasa fanya hivi.
Na sasa mwanadamu aje na sisi ndio tunatafuta mzigo. Unasikia venye kuko? Fanya hivi tuelewane. Wewe unasema basi tuseme hivi tu kwa shortcut. Ndio sisi tusisumbuka hapa tuende shughuli zingine. Kwa hivyo si tuache deal na madam mwenyewe.
Mimi naona tushukishe huyu mtu.
Ama?
Mimi naona dereva.
Yes sir.
Naona tushukishe huyu mtu. Ashuke tu juu sasa kama hataki pesa. Ama mnaona aje nyinyi? Si hataki pesa.
Ama tuambie unaonaje? Tupigie madam mwenyewe muongee na yeye tumalizane.
Labda sasa niongee na madam.
Okay, kwa hivyo unajifanya.
Mimi sasa bro, mimi sikuwa hata si hata nimebeba simu eh?
Kwa hivyo unajifanya, si ndio? Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Au unaona hapa si mandugu zako. We are officers, eh?
Kweli.
We are officers, eh? For your information. Maybe we are sorry hatuko tumekwambia. So we need total cooperation here. My friend.
Cheki bro.
My friend.
Mi hadi hakuna mtu nimeongea naye.
Nini nakukalia ndugu yako?
Eh?
Huyu jamaa anakukalia ndugu yako.
Sikiza, wacha mchezo mingi.
Eh? Eh, sijapiga simu.
Unasikia? Wewe umetupigia simu ukasema unataka kuongea, ukasema kwa Madam Liz unataka Madam Liz. Nikakwambia simu ametuachia sisi. Unasikia? Ah, sikia kwanza naongea, wacha kuongea mambo mingi. Tumekupea time umeongea sana. Tumepigiwa simu, umetupigia simu tukareceive sisi simu. Unaelewa? Na nakwambia nani, ukitacheza na sisi utajua ujui.
Relax.
Ngoja, ngoja.
Tulia kwanza tukuongeleshe, si utaongea?
Eh, ndio.
Unasikia? Wewe umepigia Madam Liz na sisi ndio tuko na simu ya Madam Liz hapa. Venye tunaongea hivi Madam Liz tulikuwa tumshike akatoroka. Unasikia? Sisi ndio tuko na simu yake.
Sijapiga simu bro.
Nisikize sasa, tutamaliza ndio tutajua kama hukupiga simu. Tumekuwa tunakutrack wewe. Na hata wakati unakataa hapa, hebu kwanza nani officer, hata kabla tuende mingi ndio tumuongelesha ajue tunajua chenye tunaongea. Unajua?
Umesema haujapiga simu?
Eh, sijapiga simu.
Hujapiga simu, si ndio?
Na tukipata umepiga simu?
Bro, labda ilikuwa
Wacha kukaa kama mtu uko na wasiwasi, wewe tulia tu, kwani haraka yako ni ya?
Afande, hiyo ni nini inalia?
Tujapiga simu. Si ulete simu hapa juu, unataka kutupa chini simu?
hii simu si yangu.
Wewe
Hebu chukua hiyo simu, chukua hiyo simu.
Hebu leta.
unataka kuiweka wapi? Abu, chukua, chukua.
Sasa unatupa chini.
We, nitakuwekelea.
Hiyo si yangu.
Uleta simu. Unaweka chini simu kwa sababu gani?
Hiyo simu si yangu.
Si ndio hii simu? Alafu unaongea nini? Wewe unajua tumekutrack kutoka pale gani?
Weka password hapo. Weka pattern hapo, ukata hiyo kitu.
Wewe unajua tumekutrack kwa nini?
Bro, hiyo simu labda ilikuwa hapa kwa gari, si yangu.
Tumekutrack mpaka wapi?
Kwani wewe sisi ni
Ati yako.
Hey.
vipofu? Si umekuja kama umeshika hiyo
Unajua hii gari ni ya nani?
Wewe unaona kama sisi ni watu tunachezewa, si ndio?
simu. Ama unaona sisi ni vipofu hatujui chenye tunasema, si ndio?
Nisikize kwanza, sikiza kwanza wewe.
Eh?
Cheki bro, mimi sijakuwa na.
Nisikize nani? Wacha nikwambie. Tunazoea hiyo mambo, hata usifikirie wewe ni wa kwanza tunashika. Iko hivi. Wewe mnafanya biashara na Liz, na hiyo ni kitu tu ya ukweli, kwa sababu wewe umetupigia simu ukasema unatafuta ukasema uko na mzigo. Ukiongea hata usiku kuongea ukasema uko na mzigo unataka kupeana, na sisi tukakwambia madamu hayuko.
Mpaka anasema tuharakishe na madamu harakishe.
Na venye tumekwambia madamu hayuko, ndio tumekuja tukaanza kupiga tena simu yako ukakataa kushika. Imebidi sisi tukutrack, na ndio tumekutrack tumekupata. Sisi tumeshuka pale tukakupata kuongelesha, ukasema vizuri uko na mzigo. Sasa kama uko na mzigo, kwa nini inafika saa hii tena unataka kuanza kukataa? Na tumekutrack pale kama namba ndio hii hapa, na unasema simu si yako.
Bro, hiyo simu si yangu.
Nisikize nani, tusianze kusumbuana na wewe.
Afande, hebu pandisha hiyo kioo kwanza.
Unaona?
Pandisha hiyo kioo.
Na ukitaka tusumbuane, hii gari ni nini?
Umezima gari afande? Haina shida, tuendelee. Ah, basi sawa.
Nasikia?
Bro, hiyo simu si yangu. Mimi nimeingia hapa bila simu hapa.
Macharia Peter.
Yes.
Umesema unaitwa Macharia Peter.
Ndio naitwa Macharia Peter.
Ukituangalia, tunakukalia tunacheka, si ndio?
Hapana.
Tumejaribu kukua ndugu yako, madugu zako, lakini hauja cooperate vile inakuwa inataka. Sasa tumeweka sura ya kazi. Na sikuombi, I'm demanding to know hii mzigo kwenye iko na uharakishe.
Ni wapi iko?
Bro, sina.
Gari kuna mafuta, tunaenda hiyo mzigo.
Sikiza, wacha kukua na mambo mingi. Na tena tulia tu, wacha kuongea ukikaakaa kama mtu mwenye unani. Wewe ni kuku unataka kutega?
Hapana.
Na si uongee kama umetulia, lazima uanze. Unaona sisi tukiongea tukifanya fanya hivi unafanya.
By the way, sina mzigo.
Na si utulie tu.
Nimetulia.
Alafu unaongea nini? Lazima uongee ukifanya fanya hizo vitu unafanya. Kwani umekula nini?
Nimetulia bro.
Umekula nini?
Nimetulia.
Alafu sasa ni nini mbaya na wewe?
By the way, sina mzigo. Hata hiyo simu si yangu kweli.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tuna track simu yenye iko kwa gari yenye tuko ndani. Ama unamaanisha aje?
Unajua heri tuongee tu kweli. Mimi naweza wapatia kitu alafu mniachilie.
Hakuna ukweli tunaongea hapa. Ukweli gani uko hapa? Sasa unatupatia kakitu na hujakosea, unatupatia kakitu kwa kufanya nini?
Haina shida, wewe ongea
Siwezi kosa kitu
Si wewe hujakosea na unatupea kakitu ya kufanya?
ukweli.
sijakosea, lakini sasa
Kakitu ni kaa nini unatupatia na hujakosea?
Na
siwezi kosa kaka pesa kidogo naweza wapea. Mniachilie.
sasa nikuulize, si tumekujia mzigo ama pesa? Na si hata ndio tuko na pesa tunataka tukulipe. Tupatie mzigo.
Sawa, si mzigo basi naweza wapatia.
Ah, iko wapi?
Macharia, mzigo iko wapi?
Yes. Mimi ndio najua.
Mlikuwa mmesikizana pesa ngapi na Madam Liz? Sababu ile pesa iko hapa tujue kama itatosha hiyo mzigo.
Nitakuwa vile.
Hajatupatia kitu kama milioni
Hatujapewa kitu inafika milioni
Ilikuwa 50, ilikuwa 50.
50K.
50K.
Kama umepewa 50 mjenga.
Sasa unaona mbona unatuambia 10 million? Unatuconfuse akili kwa nini?
Iko mbali wapi hiyo mzigo?
Wewe unakaa 10 million. Wewe unakaa 10 million.
Hiyo 10 milioni ikipewa unaweza fanyia nini?
Nikapewa naweza jengea hata mwanangu nyumba.
Wewe umesema ni 50,000.
50.
Hiyo 50,000 kabla tutoe, tunaweza ona hiyo mzigo sababu pesa hakuna pesa ya bure.
Ya mzigo sijakataa naweza wapatia.
Iko wapi sasa mahali?
Iko mbali wapi kutoka hapa?
Iko oje.
Hapo ni mbali afande, ukiangalia kwa Google Map.
Hata mahali anasema sijui ni wapi.
Kutoka hapa ni mbali hiyo connection.
Si mbali. Oje.
Hii mzigo inatoshana aje na ni nini haswa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.